Wapenzi watazamaji, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, jinsi ambavyo mambo yalivyo, nothing will stop Rigathi Gachagua in 2027 from vying for presidency or supporting another candidate. Ameweza kuonyesha ishara zake hii leo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi ni wa sita mwaka 2024 akiwa mlimani. Gachagua alikuwa kwenye ziara zake mahala ambapo aliweza kuanzia katika kaunti ya Kirinyaga kisha akaweza kuelekea upande wa Nyeri County. Gachagua akiwa upande wa Nyeri aliweza kuzungumza kwamba yeye na Uhuru Kenyatta sasa wanataka kuweza kuungana wakuwe kitu kimoja ili wasukume Mlima Kenya mbele. Kipindi ambapo anazidi kuitisha one unity and one man, one vote, one shilling. Trust me, Gachagua will be on the ballot 2027 or support another candidate. You will tell me. Utaniambia, ladies and gentlemen. Kwa wale ambao mnasema eti kwamba Gachagua na William Ruto tayari together but they are playing games with Kenyan mind, trust me, hawa watu wameweza kukosana. Gachagua akiwa upande wa Nyeri aliweza kuwaeleza Wakenya kwamba kitu ambacho kimeweza kusababisha yeye na William Ruto kuweza kukosana ni kitu kimoja. Ni kipindi ambapo Gachagua aliweza kumwomba Uhuru Kenyatta msamaha na kumwambia pole, niliweza kukukosea kipindi cha kampeni, nilikutukana, tafadhali ingekuwa ni vizuri uweze kunisamehe. Na Gachagua anaeleza kwamba aliweza kuafikia kuyafanya haya baada ya Rais William Samoei Arap Ruto kusameana na Raila Odinga, watu ambao walikuwa wanatusiana, watu ambao walikuwa wanatusiana maneno makali kipindi cha kampeni. Na Gachagua akasema hivi eti kwamba aliweza kuketi chini akajiuliza kwamba Raila Odinga na William Ruto wameweza kusalimiana na watu hawa walikuwa wanatusiana kipindi cha kampeni, walikuwa wamekosana kipindi cha kampeni. Yeye mbona aliweza kutumiwa na Uhuru Kenyatta, yani aliweza kutumiwa na William Ruto akamtusi Uhuru Kenyatta. Yeye mbona asije akamtafuta Uhuru Kenyatta akamuomba msamaha, wasungumze, waelewane na wao washikane. Gachagua anasema eti kwamba baada ya kuweza kuonekana kwamba ameweza kuegemea upande wa Uhuru Kenyatta, walianza kumtusi wakimwambia kwamba hajaweza kusoma, wakimwambia kwamba hajui kuvaa. Akiwa njiani akitoka upande wa Kirinyaga akielekea Nyeri, aliweza kumwambia William Ruto Rigathi, aliweza kumwambia William Ruto, Kimani Ichung'wah, Ndindi Nyoro, Aden Duale, Kithure Kindiki to respect Mount Kenya. Ladies and gentlemen, inaonekana kwamba Rigathi Gachagua, ukweli usemwe, inaonekana kwamba Rigathi Gachagua tangia alipoweza kuomba Uhuru Kenyatta msamaha ameanza kukubalika Mount Kenya. Trust me. Trust me. Yes, the tape.
Sisi watu ya Mlima Kenya tunajua hasara ya kutenganishwa. Mwaka wa 1992 sana. Sisi tangu tujue umuhimu ya kuungana hatujatoka nje ya serikali. Kuna watu wengine wa hapa kwetu wanatutisha sisi ati tukiungana tutatoka nje ya serikali. Sisi tunaungana ndio tukae ndani ya serikali kesho, kesho kutwa na miaka ijao. Na wale wanataka tusiungane, wanataka kutenga sisi nje ya serikali.
Na sisi lazima tuungane ndio tukue na nguvu ya kuongea na rais na kukata keki ya Kenya ifike hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Sasa mimi nauliza, sisi hapa katika Mlima Kenya tulipatia president 87%. Kweli ama uongo? Mimi nimesema hiyo 13% tukiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta mtoto wetu, niunganishe kila mtu tukue kitu kimoja. Sasa wananipiga mimi, wananipiga mimi ati niko na ukabila kwa sababu nimesema Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu, tuungane pamoja. Iko makosa nimefanya? Iko makosa? Mimi niliangalia, na mimi si mjinga. Wasifikirie mimi ni mjinga. Sisi tulichukia Uhuru Kenyatta mtoto wetu. Hakuna makosa alifanya isipokuwa kutuletea Raila Odinga. Kweli ama uongo? Tukampiga, tukamdharau, tukamfukuza, tukamwaibisha kwa sababu ya kutuletea Raila Odinga. Siku rais wetu ameshikana na Raila Odinga, nikajiuliza, kwani mimi ni mjinga nipige Uhuru kwa sababu aliungana na Raila na rais wetu ameungana na Raila? Eh? Hii vita yote, hii vita yote mnaona, hii vita yote mnaona, ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu? Mimi wananidharau, wananidharau, wananiita villager, wanasema sijasoma, wanasema sijui kuvaa, lakini mimi si mjinga. Mimi si mjinga. Mimi najua umuhimu ya kuunganisha jamii yetu. Na mimi ningetaka niseme, watu wanasema ati mimi na watu wetu tuko na ukabila. Sisi tukimchagua William Ruto, tulijua yeye si Mkikuyu, yeye si Mumeru, yeye si Muembu. Kwa karatasi ya rais kulikuwa na mtu anaitwa Mwaura. Mkikuyu hatukumpigia kura, tulipigia Rais William Ruto kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya na sisi hatupendi ukabila. Lakini tukisema tuungane, wanasema sisi ni wakabila. Lakini jamii zingine zote zinafanya nini? Mimi nimeona waziri mwingine kwao walipatia rais 19%. Kwa sababu ya kura zetu William Ruto akakuwa rais wa Kenya. Wewe na hamkupigia kura na watu wenu, akakupatia kiti ya waziri. Wewe unakuja hapa kutusomea sisi watu ya mlima ati tuko na ukabila, na kwenu ulishindwa kutafutia rais kura. Wewe kuliko kuja hapa kutusomea, kwenda kwenu zile kura zilikataa rais, uunganishe ulete nyuma ya Rais William Ruto. Na mimi niseme, sisi kama jamii tuheshimiwe. Sisi kama jamii tuheshimiwe. Sisi kama watu ya Mlima Kenya tuheshimiwe. Hatutaki watu kuja hapa mlima kutusomea ati kutuambia sisi ni wakabila. Sisi tukimchagua William Ruto tulikuwa tunajua si mmoja wetu, na kwa sababu sisi hatuna ukabila, sisi ni wazalendo, sisi ni Wakenya, tukampigia kura. Hata walikuwa hawaamini tutapigia Rais William kura, lakini vile sisi ni Wakenya, ni wazalendo halisi, sisi ni watu ya kitaifa. Ila tunasema ni umoja ya Mlima Kenya so that our relevance in the national political discourse is intact. Ndio niweze kunegotiate mambo ya mlima tukiendelea mbele. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ, nĩmũkwenda njarĩrie guoya, nĩmũkwenda njarĩrie guoya, eh? Na mimi nasema namna hii, sisi ni waungwana, sisi ni waungwana na sisi ni watu ya heshima. Tunauliza heshima kwa watu ya mlima na viongozi wao, sio? Tumekubaliana.
Semeni tunataka heshima. Jamii ya mlima inataka heshima. Sisi si wa kabila. And let nobody profile me and the Mount Kenya people as tribalist. We have a proven track record that we are not tribalist. Tumechagua William Ruto tukijua si Mkikuyu. Si ndio? Si tumejua si Mkikuyu? Si tumepigia kura? How can a few people around the president profile an entire region as tribalist? That thing must stop. Na mtu yeyote ataita sisi wa kabila tena, achunge uhusiano yeye wetu na yeye itakuwa mbaya. Tumekubaliana? Tunakubaliana?
Na wanasema kwamba siasa ni mchezo mkali. Siasa mnaweza mkawa na mtu leo mumeungana, kesho mnakosana. The way Rigathi Gachagua waliweza kuungana na William Ruto, Gachagua akapewa jukumu moja la kutusi Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Gachagua ameweza kucome into his normal senses na kumwomba Uhuru Kenyatta msamaha. Ametengwa, ameanza kuambiwa afanye kazi, ameanza kuambiwa eti hajui kuvaa. But ladies and gentlemen, what are our observations from this speech of Rigathi Gachagua? Hicho ndicho tunataka tuweze kuangalia. What are our observations? Ni kitu gani ambacho tumeweza kukiona hapa ambacho kitaendelea kutendeka kuelekea mbele? Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi. Observation number one ambayo nimeweza kuona, trust me on this and take this to the nearest bank. Gachagua will make President Ruto a one-term president. Trust me. If this fallout continues, if William Ruto will not kneel and ask Rigathi Gachagua for forgiveness, maybe penye wameweza kukosana, Gachagua will make President Ruto a one-term president because Gachagua will start campaigning against Ruto. Mfano, he has already started campaigning against William Ruto kwa kile ambacho anasema kwamba waungane Mlima Kenya waweze kuungana, but William Ruto hataki mlima iweze kuungana, anataka mlima iweze kusambaratika. William Ruto hataki one man one vote one shilling. Gachagua has started campaigning against William Ruto's stand on one man one vote one shilling. Gachagua anataka one man one vote one shilling, ili kipindi ambapo wanagawa mali, Wakenya ambao wanapata basari waweze kupata basari ambazo zinatoshana Kenya nzima. Kipindi ambapo daktari anaajiriwa waweze kujua huyo daktari atakuwa anahudumia wagonjwa kiasi gani. Gachagua will make President Ruto a one-term president. Trust me. Observation number 2, ladies and gentlemen, ambayo nimeweza kuiona based on this crowd that received Rigathi Gachagua in Kirinyaga and Nyeri, ladies and gentlemen, wale magavana pamoja na maseneta pamoja na MCA pamoja na wabunge ambao wanapingana na one man one vote one shilling pamoja na unity of Mount Kenya from Mount Kenya, if they are not going to side with Rigathi Gachagua, they will go home 2027. Trust me. If Rigathi Gachagua forms his own party, the likes of Kimani Ichung'wah, the likes of Mwangi Kiunjuri, the likes of Kawanjiku, anaitwa Kawanjiku ama nani? Nimeweza kusahau jina fulani hapo. The likes of Ndindi Nyoro wakiendelea kukampeni against Gachagua's call for one man, one vote, one shilling, Wakiendelea kukampeni against Gachagua's Mount Kenya unity, trust me, 2027 wataenda nyumbani. That is my observation. Gachagua wakiendelea kushikana na Mutahi Kahiga, wakiendelea kushikana na Uhuru Kenyatta, trust me, hawa wabunge wote wale ambao wanapingana na Gachagua, akina Mwangi Kiunjuri, Anne Waiguru, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah wataenda nyumbani. Trust me. Na uta keep this video for 2027. Mtaniambia. My observation number 3 ambayo nimeweza kuiona kutoka kwa kanda hii, jinsi ambavyo Gachagua anazungumza kwa wana, unajua pale shuleni kipindi ambapo tulikuwa shule 2016, by the way nilimaliza 2016 form 4, walikuwa wameweza kutuambia kiimbo tone. Kiimbo ni jinsi ambavyo sauti inavyopanda na kushuka. Ukiweza kuangalia tone ya Rigathi Gachagua ambayo ni kiimbo akiwa upande wa Nyeri kwenye hii kanda ambayo nimeweza kukuwekea hapa, ameweza kutumia ile tone ambayo aliweza kutumia kumsomea Uhuru Kenyatta, na sasa hivi ameweza kutumia ile tone kuweza kumsomea William Ruto na wenzake. Kupitia kwa hii tone ambayo Gachagua ameweza kuzungumza nayo, trust me, Gachagua and Uhuru Kenyatta will unite, will form one political party for Mount Kenya. Trust me, will form one political party for Mount Kenya and will produce a one candidate who will champion Mount Kenya interest. Trust me. Unajua Gachagua inaonekana kwamba ameanza kuside, ameanza kuingilia the resolutions which came from Limuru 3. Kumbuka Limuru 3 waliweza kusema kwamba they are going to advocate for Mount Kenya unity. They are going to advocate for one man, one shilling, one vote. They are going to champion one presidential candidate. Trust me, if Gachagua unites with Uhuru Kenyatta, they are going to produce Gachagua as the presidential candidate. And Gachagua might get all the votes from Mount Kenya. Or they can even decide to at least support either Raila Odinga if he is not going to win the AUC seat, or support Kalonzo Musyoka. Hawa watu wataenda kuungana. Gachagua na Uhuru Kenyatta wataungana. Ni wakati tu tunawapea. Trust me. What is your take, ladies and gentlemen? Kutokana na yale ambayo Gachagua ameweza kuyazungumza kwa sauti, inaonekana kwamba alikuwa amekasirika.